Lakini kubwa zaidi nipongeze katibu, umefanya kazi nzuri na wajumbe wote mlioko hapa mbele. Lakini pia niwashukuru wote mliochangia. Kubwa zaidi nishukuru serikali. Nimemwona mwenyekiti wa kitongoji anayajua mazingira yake vizuri mno. Nimemsikiliza mheshimiwa diwani anajua hadi yajayo yanafurahisha. Uongozi wa CCM wa wilaya, kata pamoja na matawi na shina, tunawashukuru sana. Huu ni mwendelezo wetu sisi wa kuwatembelea mabalozi wetu. Tumeanza huko, kila anapozidi kwenda wilaya nyingine, yani wilaya nyingine inazidi wilaya nyingine. Sasa kwa sababu hapa sijui kuna wamama wengi, mimi sijajua. Lakini hapa mfanya vizuri sana. Moja nimejikuta nimefurahishwa, wameshaandaa yatokanayo na muktasari uliopita. Kwamba hao wanajua vikao vinakwendaje. Lakini ajenda zile za kikatiba za mabalozi wanazijua. Kiunganishi kati ya chama na serikali ni balozi anajua. Nimemwona mwenyekiti wa kitongoji amemwalika hapa ili mwenyekiti wa kitongoji atoe majibu ya serikali. Kwa hiyo mwenyekiti na viongozi wote hapa mbele, hongereni sana. Hongereni, mmefanya jambo kubwa. Lakini tumekuja kufanya nini? Tumekuja kuona haya mnayofanya ndiyo haya chama ninayotaka. Na wengine katibu huko wanafanya kama hawa. Sasa kuna jambo nimeona la muhimu sana kufanya. Nimejifunza kupitia nyinyi kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kutoa semina ya uandishi, hasa miktasari ya vikao. Sisi tulikopita huko hatujakutana na haya mliyofanya nyinyi. Kwa hiyo tutazungumza na mheshimiwa mbunge, nizungumze naye ili kwanza tuandae vitabu maalum kwa ajili ya hizi rejista za wanachama kwa mabalozi wote. Alafu pia tupate semina maalum ya kuwafundisha makatibu wa mabalozi namna nzuri ya uandishi wa muktasari kama hapa tulivyoona. Niwahakikishieni tukifanya kama mnavyofanya nyinyi kwa kila shina, CCM atakayekuja kutotoa hapa ni Mungu mwenyewe, sio hawa wapinzani. Sasa hii swala la kurudi chini liwe lengo letu sote. Tunaomba wenye vitu vitongoji, unapopata changamoto ya mtu ndogo ndogo, rudisha kwa balozi atatue. Unajua, ukitaka kuwa baba mwenye heshima ni yule anayeleta chakula nyumbani. Lakini baba anayemtegemea mama, hata kama mama ana uwezo, umekosa sifa za kuwa baba. Kwa hiyo ili huyu aweze kupata heshima, aweze kutatua matatizo ya wanachama wake. Kwa yale madogo madogo ambayo mwenyekiti wa kitongoji unajua hili balozi analiweza, rudisha huko. Afu mama akishindwa rudije kwako. Nikushukuru sana mwenyekiti. Kwanza umependeza. Hilo jambo la kwanza, kamera angalia umependeza. Amejiandaa kupokea ugeni wa kimkoa, hajaja kijinga jinga. Hongereni. Jambo kubwa ambalo nafanya tuje kwenu lingine ni kulinda amani yetu na nchi yetu na rais wetu na chama chetu. Ndugu zangu, hatutaki kurudia kwenye machafuko ya mwaka jana ya tarehe 29 baada ya uchaguzi. Lakini tukaona njia nyepesi. Nyewe mmezungumzia hapa, kuna mama amezungumza hapa, nimemsikiliza anazungumzia vibaka na nini, anajua mazingira. Kwa hiyo haya mambo mkianza kujadili huku, wenye vitu vitongoji mkachukua hatua, mkashirikiana na vyombo vyetu vya usalama, haya mambo hayawezi kutokea. Ndio maana balozi tunataka uwe na daftari lako. Moja, liwe lina wanachama wetu. Mbili, liwe na ambao si wanachama wetu, lakini liwe na wahamiaji. Ili tunapojua jambo linapotokea, balozi anajua hapa kwa kuna mhamiaji fulani, hatujui ametoka wapi. Lakini pia balozi na nyinyi wanachama mkipata changamoto ya mtu anaye mhamiaji ambaye mna mashaka naye, hebu wahi kwa mwenyekiti wa kitongoji achukue hatua za haraka. Kwa hiyo kuna umuhimu kuunganisha kati ya chama na serikali, hasa katika kipindi hichi ambacho tunataka CCM kushinda chaguzi zote. Ndugu zangu, hatuna mpango wowote wa kupoteza kitongoji hata hichi, hata kimoja. Hatutaachia kitongoji hata hichi, hatutaachia tukiwarudi kwa mabalozi. Tukiwasahau hawa ndugu zangu, tutapoteza kila kitu tulichokuwa nacho. Ukijenga nyumba nzuri kiasi gani ukatengeneza msingi wa hovu, nyumba itaporomoka tu. Maandalizi ya mtoto wako kuwa na heshima tokea akiwa mtoto. Ukishinda kumwandaa akiwa mtoto, huku juu unakuja kutafuta balaa na laana tu. Utalaumu wengi. Kwa hiyo niombe viongozi wenzangu tulioko hapa leo, tumepata bahati ya kushiriki kwenye ubalozi huu, tushuke chini. Hii swala la kushuka Liwe la lazima, kama vile mtu akienda kanisani anaenda na Biblia, pamoja na kushika Biblia, lakini unafundishwa hata Biblia mumo kanisani, si ndio? Yaani unakuwa na Biblia yako umeshikilia, unafundishwa hicho ulichokishikilia. Kwa nini? Ni kukumbushana kila siku. Ndio binadamu tumeumbwa kusahau. Tunasahau kama tunaweza kusahau mtu ana mtoto mmoja, huyo mtoto anafariki na anasahau. Je, utashindwa kusahau mambo ya CCM haya? Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kukumbushana, kila mwana CCM ahakikishe vikao, anashiriki kwenye vikao kwenye mashina, lakini pia anatoa mawazo yake. Tukikaa hivi kila tunapokaa kwa mujibu wa katiba, mimi nawaambia nchi yetu itaendelea kuwa salama, chama chetu kitaendelea kuwa salama na tutashinda miaka yetu yote. Ulikuwa upo bwana, tunaomba mheshimiwa mbunge ongea naye, sababu ndo katibu wa mbunge. Tuna umuhimu wa kuandaa rejista za mabalozi kwa mkoa wetu wote, lakini kwa Hanang' sisi tumeamua tuwapa hao wenye viti hao, tunawapa kazi nyingi. Tuwape nyinyi ambao mnaenda kama kwenye kiti chekundu kule bungeni. Muandalie register, yani register tuanze, kila balozi sasa aanze register nzuri ambayo itatusaidia hasa kipindi cha uchaguzi. CCM oye!
Oye.
Nadhani hilo mlipokea. Na tutafanya kikao maalum kuwagawia hizo register. Ndugu zangu, mimi niwashukuruni. Nimekuja kushiriki nanyi lakini nimeridhika sana na maandalizi yenu. Niwashukuru viongozi tulioambatana, nishukuru sana mwenyekiti, lakini shukuru zaidi mwenyekiti, nimemuona mke wako. Mimi nimezunguka mkoa huu kuna mwenyekiti 6. Nimepata bahati ya kumfahamu mke wa mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti wangu Hanang'. Hongera sana.
Asante. Sasa nawapongeza kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Ukiangalia ajenda zao, katibu, wanaongelea masuala ya msingi. Ajenda yao ya kwanza siku ya leo wameongelea masuala ya ulinzi na usalama katika eneo hili.
Ndio tunataka.
Tena wamesema ulinzi shirikishi, lakini wamezungumzia masuala ya uhai wa chama.
Tutengeneza picha.
Mimi nawapongeza sana. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, kila ngazi imepewa mamlaka kamili ya kujadili masuala yao na kufanya maamuzi yao kwa mujibu wa katiba yetu. Hawa wanatosha. Wamejadili mambo yao, wamejadili masuala mpaka ya barabara, masuala ya namna gani tunaweza tukaimarisha ulinzi wetu. Moja, nataka kuwaomba muendelee kushirikiana na viongozi wa serikali, wenye viti wetu wa vitongoji pamoja na viongozi mbalimbali wa kata na vyombo, kuwaibua na kuwabaini wahalifu katika maeneo yetu ili tukomeshe kabisa jambo hilo.
Oi, neno ashasema balozi. Tumeona kikao kizuri leo hapa. Si tumekuja kuangalia ni sample kwamba balozi huwa mnafanya vikao, tumeona kwa vitendo. Lakini pia niwapongeze ubalozi huu, viongozi wengi ni wanawake, hongereni sana, wametuonyesha namna gani tunaweza. Lakini pia kupitia ubalozi huu tuwakumbushe na mabalozi wengine kwa ajili ya kuandaa madaftari ya leja za wanachama, lakini pia kufanya vikao. Sio inafika mwakani hapa tunaanza kutafuta wanachama, mwanachama fulani yuko wapi. Lakini mengi sana wameongea wajumbe wenu, kuwatambua wageni, kuwatambua vijana kama kina sisi watafuta maisha, lakini pia kuweka ulinzi na usalama katika maeneo yenu. CCM oye!
Tutakuwa na mkutano wa mheshimiwa mbunge kwenye kata yetu ya Kati.
Mimi ni naitwa Dorcas Stefano, ni katibu wa shina namba 10.
Mkutano utafanyika pale Pentagon.
Ninashukuru na ninafarijika kuona viongozi wanapokuja katika shina letu, wametutia moyo, wametufariji.
Basi kila mmoja awe na jukumu la kuwaalika wanachama mbalimbali wa chama chetu na wananchi washiriki mkutano huo.
Tumeona nasi ni sehemu ya watu ambao wanastahili kuheshimiwa, hatukutegemea hilo.
Ila kwa viongozi sio ombi, ni lazima. Yaani kiongozi kuanzia balozi
Kwa hiyo tunamshukuru sana katibu wetu wa mkoa pamoja na wilaya kuja kututembelea katika shina letu.
mpaka viongozi wa matawi kuja ngazi ya kata. Mkutano wa tarehe wa Ijumaa wa saa 7 mchana pale Pentagon, sio ombi, viongozi ni lazima kuhudhuria.
Hatukutegemea wala hatukuona kama hilo linaweza kufanikiwa, lakini kwa sababu tu ya upendo na mapenzi ya chama kuona kwamba balozi ni wa muhimu, ndio maana wametutembelea.
Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ambao tumefika, tuwe mabalozi wazuri wa kuwafikishia taarifa wenzetu kuhusu chama cha
Tunawashukuru sana na tunawapongeza. Tunasikia amani, tunasikia faraja tunapoona viongozi wakitutembelea.